Kuwa hapa.
And as a musician, I would love to just tell you how wonderful your music has been.
Kama mwanamuziki ningependa kuambia tu jinsi vile muziki wenu ni mtamu sana. Ni kweli.
And our choir director is A plus.
Kwa hivyo yule msimamizi wetu wa kwaya naye amepata alama A kuongezea.
And I'm hoping your choir will agree to sing on the opening night of the Congress.
Anatumai kwamba kwaya ile itaimba vizuri hivyo kwa usiku ule wa kufungua kongamano.
Other times as well.
Na pia wakati mwingine kwenye kongamano.
But the opening night is a grand celebration.
Lakini usiku wa kufungua kongamano utakuwa ni usiku mkuu wa kusherehekea.
And I'm so thankful for Bishop Oliva and Ben and Leah for doing so much translation work
Nashukuru sana askofu kwa sababu na pamoja na Ben pamoja na Lea kwa sababu ya ukalimani, kazi nyingi ya ukalimani,
and giving me a lot of good advice.
na kwa kutupatia mambo mazuri sana ya kufurahia.
And then my friend Sosnes here, I write to him and say, I have a problem I can't solve.
Alafu rafiki yangu hapa Sosnes namwandikia, namwambia niko na shida hapa yenye siwezi tatua.
And Sosnes writes back and has a drawing of a perfect way to do it.
Alafu Sosnes naye anapiga simu, amechora mchoro mzuri sana ya vile kufanya ama kutatua ile shida ninakuwa niko nayo.
And you can see in the back some of his handiwork
Na utaweza kuona kule nyuma, hiyo ni kazi ya Sosnes kwa sababu ya kongamano.
for the Congress. There are many others of you.
Na wengine wengi mahali hapa.
I saw my friend Davey here.
Niliona rafiki yake Daudi hapa,
Yes, and I remember some of the other drivers were Elvis.
ndio anakumbuka kwamba kulikuwa na madereva wengine ambao ni wazee kidogo.
And so this Congress would not be possible without your church.
Kwa hivyo kongamano hili halingefaulu bila kanisa hili letu.
So I'd like us to stand.
Ni kweli, piga makofi kama unapiga tu.
So progress is being made. The tent is almost up.
Kwa hivyo shughuli hii inaendelea sana, hema tayari ni kama linakamilika.
And I want to tell you, every last person in here is welcome to come to all the meetings, and we hope you do.
Na nataka kuambia kwamba kila mmoja wetu hapa amealikwa kuja kwenye mikutano hii, na nyinyi wote tunatumai mnakuja.
For our message today, I'd like to turn to the book of Jeremiah, chapter 6, 10 to 19.
Ujumbe wetu wa leo nitaingia kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 6 aya yake ni ya 10 kufikia 19.
Jeremiah 6, verses 10 through 19.
Yeremia 6:10 hadi 19.
And it begins in verse 10. To whom shall I speak and give warning that they may hear? Behold, their ear is uncircumcised, and they cannot hearken. Behold, the word of the Lord is unto them a reproach. They have no delight in it.
Mstari wa 10 unasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
And therefore I am full of the fury of the Lord. I am weary with holding in. I will pour it out upon the children abroad and upon the assembly of young men together. For even the husband with the wife shall be taken, the aged with him that is full of days.
11, lakini nimejaa ghadhabu Bwana, nimetoka kwa kujizuia. Mwageni juu ya watoto walio njiani na juu ya kusanyiko la vijana pia. Maana hata mume atatwaliwa pamoja na mkewe, mzee pamoja na yeye aliyetimiza siku zake.
And their houses shall be turned in unto others, with their fields and wives together.
Stretch out my hand upon the inhabitants of the land, saith the Lord.
Nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine, mashamba yao na wake zao pamoja, kwa kuwa nitaunyosha mkono wangu juu ya wenye nchi hii, asema Bwana.
For from the least of them, even unto the greatest of them, every one is given to covetousness, and from the prophet even unto the priest, every one dealeth falsely.
Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
They have healed also the hurt of the daughter of my people slightly, saying, Peace, peace, when there is no peace.
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
Were they ashamed when they had committed abomination? Nay, they were not at all ashamed, neither could they blush. Therefore they shall fall among them that fall at the time that I visit them. They shall be cast down, saith the Lord.
Je, walitahayarika walipokuwa wameunga machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwao hao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana.
Thus saith the Lord, stand ye in the ways and see, and ask for the old paths, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls. But they said, We will not walk therein.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Also I have set watchmen over you, saying, Hearken to the sound of the trumpet. But they said, We will not hearken.
Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti hiyo ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Therefore hear, ye nations, and know, O congregation, what is among them.
Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue, e kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao.
And verse 19, our last verse, Hear, O earth, behold, I will bring evil upon this people, even the fruit of their thoughts, because they have not hearkened unto my words, nor to my law, but rejected it.
Mstari wa 16 19 ambao ndio mstari wa mwisho, Biblia inasema, sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
And here the prophet is speaking mostly to the people of Judah who lived in Jerusalem.
Na hapa nabii anaongelesha sana sana watu wa kabila la Yuda ambao waliishi kule Yerusalemu.
And Jeremiah says concerning them in verse 10 of what we just read,
Na Yeremia anasema kuwahusu katika mstari wa 10 pale tuliposoma tu.
To whom shall I speak and give warning that they may hear? Behold, their ears uncircumcised, and they cannot hearken. Behold, the word of the Lord is unto them a reproach. They have no delight in it.
Anasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
And the people were so unholy, so unspiritual and sinful,
Na watu hawa walikuwa hawana utakatifu kabisa, walikuwa hawana uungu na utakatifu,
that they are described as having uncircumcised ears.
mpaka wanatajwa kama watu wasiotahiriwa masikio.
They could not believe and obey the Scriptures.
Hawakuweza kuamini na kutii maandiko.
The Apostle Paul says that the Scriptures are foolishness to the wicked,
Mtume Paulo anasema kwamba maandiko ni upumbavu kwa wale ambao hawamjui Mungu,
because we can only understand the Scriptures as the Spirit of God reveals it to us from the Scriptures.
sababu tunaweza kuelewa tu maandiko kama vile Roho wa Bwana anavyotufunulia kupitia.
Kwa maandiko hayo.
These were the people who had been given the law of God
Hawa ndio watu walikuwa wamepewa amri za Mungu
under Moses.
kwa Musa,
And they reveled in their deliverance from Egypt, the slavery that they had there.
na walifurahia sana kupindukia kwa ukombozi wao kutoka kule Misri walikokuwa,
And they had no interest in the Bible, the Word of God.
na hawakuwa na umuhimu wowote kwa Biblia ama neno la Mungu, hawakuwa na umuhimu wowote.
The reason was because it pointed out their sin.
Na sababu ilikuwa ni kwa sababu maandiko yanaonyesha dhambi zao.
They were so unlike King David.
Walikuwa hawafanani kabisa na Mfalme Daudi.
David prayed to God,
Daudi alimuomba Mungu
"Oh, how love I thy law! It is my meditation all day long."
akasema, ninapenda amri zako, sheria yako ni tamu sana kwangu, ninaiangalia kuitafakari kila siku.
Jeremiah declared God's judgment against their wickedness.
Na Yeremia akatangaza hukumu ya Mungu juu ya maisha yao yasiyo ya haki.
Now, I don't know how it is in Kenya,
Sijui huku Kenya kunakuwa vipi,
but when I was growing up, people, of course, still sinned,
lakini alipokuwa akikua watu bado walikuwa watenda dhambi,
but they were ashamed of it. They did it in secret.
lakini walikuwa wanaiaibikia na wakafanya kwa kisirisiri.
They wanted people to think that they were honest, respectable people.
Walitaka watu wafikirie kwamba wao ni watu wa haki, ni watu ambao wanaweza kuheshimika.
But that has largely changed in our day.
Lakini hayo yamebadilika kwa ukubwa sana kwa siku hizi zetu.
Jeremiah 6:15,
Katika Yeremia 6:15,
it says, were they ashamed when they had committed abomination?
je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La,
They were not at all ashamed.
hawakuwajibika kabisa, hawakutahayarika,
Neither could they blush.
na hawangeweza hata masikio ama kutazama macho kwa kukunja pole.
So those of us with lighter skin, if we get ashamed, our faces often turn red.
Kwa hivyo hawa ambao rangi yao ni nyeupe, kila mara wakiwa wamekuwa na aibu, basi sura zao zinageuka na inakuwa ni kama rangi tofauti.
And that's what he's talking about, blushing.
Na hiyo ndiyo anaongea kuhusu hiyo aibu.
Therefore they shall fall among them that fall. At the time that I visit them, they shall be cast down, saith the Lord.
Nasema hivyo, wataanguka miongoni mwa waangukao, wakati nitakapowajibia wataangushwa chini, asema Bwana.
And today, we can all think of many examples of people who are proud of their sin.
Na leo hii tunaweza kufikiria mifano mingi ambayo ni ya watu ambao wanafurahia sana ndani ya dhambi zao,
And they march in the streets to promote their sin.
na wanakimbia mitaani kwenda kuonyesha dhambi zao.
And if you dare to speak against their sin according to the Word of God,
Na ukijaribu kuambia mambo ya dhambi zao kulingana na neno la Mungu,
you will often be the one who is attacked.
mara nyingi wewe ndiye utakayeshambuliwa.
The very key verse in my message today is verse 16.
Lakini mstari ambao ningependa tuutilie mkazo sana ni mstari wa 16.
Thus saith the Lord, stand ye in the ways and see, and ask for the old paths, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Did the people humble themselves and repent?
Je, watu hao walijinyenyekeza wakatubu?
No, they said, we will not walk therein.
Hapana, walikataa wakasema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
And so when we or anyone else is in sin and depart from the way of the Lord,
Na kwa hivyo mara nyingi mmoja wetu ama sisi wote tukiwa katika dhambi na tumetoka katika njia za Bwana,
Jeremiah tells them to ask for the old paths, where is the good way, and walk therein.
Yeremia anawaambia waulize ni wapi njia za zamani, njia ambazo ni nzuri, na watembee kwenye njia hizo.
And this comes with the wonderful promise that if we do that, we shall find rest for our souls.
Na hii inakuja na ahadi ya ajabu sana kwamba tukifanya hivi tutapata raha ama kupumzika katika nafsi zetu.
Jesus Christ tells us in Matthew 11:28 and 29,
Yesu Kristo anatuambia katika Mathayo 11:24, 28 na 29,
"Come unto me, all ye that labor and are heavy laden,
njooni kwangu enyi nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo mizito,
and I will give you rest.
nami nitawapa pumziko.
Take my yoke upon you and learn of me,
Twaeni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu,
for I am meek and lowly in heart,
maana mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo,
and ye shall find rest."
nanyi mtapata pumziko mioyoni mwenu.
A favorite verse of mine is Isaiah 26:30.
Anapenda sana mstari katika Isaya 26:3.
And it says, "And thou wilt keep him in perfect peace,
Inasema kwamba wewe utamuhifadhi kwenye amani kamilifu
whose mind is stayed on thee,
yeye ambaye nia yake iko kwako,
because he trusteth in thee."
maana yeye anakutumainia wewe.
So God will give us peace if we trust in Him.
Ndio tukisema Bwana atatupatia amani tukimwamini yeye.
And our mind, we can trust in Him, like David just said that we read, "Oh, how love I thy law.
Na tunaweza kumtumainia tu kama vile Daudi alisema kwamba mimi ninapenda sheria zako Bwana.
It is my meditation all day."
Basi mimi kila siku, siku nzima ninatafakari sheria yako.
So I challenge you to love the Word of God
Kwa hivyo nawatia changamoto, mpende neno la Mungu
and hide it in your heart.
na muifiche mioyoni mwenu.
I would like to point out that the Christian life is many times presented in both Old and New Testament as a walk or as a path.
Ningependa kusisitiza kwamba mtembeo wa Mkristo mara nyingi unaonyeshwa kwenye Biblia ama kwenye agano zote mbili kama mtembeo au njia.
So this verse 16, Jeremiah 6, ask of the old paths.
Na kwa hivyo kwenye Yeremia 6 mstari wake wa 16 nasema ulizeni njia za zamani.
And so the scriptures many times tell us to walk or run in the path heading toward the final destination of eternity with Christ in glory.
Kwa hivyo maandiko mara nyingi inatuambia tukimbie ama tutembee kwenye barabara ambayo inatupeleka kwenye utukufu wa kwenye njia ya utukufu wa Mungu.
Let us turn to Matthew 7,
Basi twende kwenye Mathayo 7
verses 13 and 14.
mstari wake wa 13 na wa 14.
Matthew 7, 13 and 14.
Mathayo 7:13 na 14.
And it says, "Enter ye in at the strait gate, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Because strait is the gate, and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it."
Mathayo 7:13 14 nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
When I was a child, we went to Bible camp.
Alipokuwa mtoto mdogo, walienda kwenye kambi ya Biblia,
And one of the choruses that we sang said,
na sehemu ya pambio zile waliimba ilisema,
"There's a broad way, there's a bright way,
kuna njia pana, kuna njia iwakayo,
there's a way that seems the right way,
kunayo njia ionekanayo njia iliyo sawa,
but it's the wrong way,
bali ni njia mbaya,
for it leads you far from God."
maana inakutenga mbali na Mungu.
And the
Mstari unaofuata unasema kwamba tembea kwenye njia ya Mungu ndiyo njia iliyo bora zaidi,
It's the only tried and true way,
ndiyo njia pekee iliyojaribiwa na ikaonekana kuwa ya kweli,
and it will lead to life eternal.
nayo itakuelekeza kwenye uzima wa milele,
Some glad day.
siku moja ya furaha.
And so these words, as simple as they are, tell us exactly what we need to believe.
Na kwa hivyo mambo haya, hata kama mstari ama pambio hii, hata kama ni kidogo, inatuonyesha mambo makubwa sana ambayo tunafaa tufuate.
In 1 Corinthians 9:24, the Apostle Paul writes,
Wakorintho wa kwanza 9:24, Mtume Paulo anaandika,
"Know ye not that they which run in a race run all,
je, hamjui kwamba wale wakimbiao mbio hukimbia wote,
but one receiveth the prize?
bali mmoja ndiye anayepata thawabu?
So run that ye may obtain."
Hivyo kimbieni ili mpate.
In any race there is, the runner must run by the rules.
Na kama utaenda kufanya michezo ya kukimbia mbio, basi lazima michezo hiyo inafanywa kulingana na masharti.
And he must run on the right path.
Ni lazima mtu akimbie kwa njia iliyo sawa.
In 2021 in England,
Mwaka wa 2021 kule Uingereza
there was a well-known runner,
kulikuwa na mkimbiaji anayejulikana sana,
and the runners started in this race all together.
na wakimbiaji wanaanza mbio hizi wote kwa pamoja,
But at a certain point, those running the half marathon,
lakini kwa sehemu fulani wale ambao wanakimbia nusu ya mbio hizi
they were to branch off in this direction.
lazima wangegeuka barabara nyingine,
And those running the 10K were to go off in this direction.
na wale wenye kukimbia kilomita 10,000 lazima wangepitia barabara nyingine.
And so at the end of the race, this runner had crossed the finish line first.
Na kwa hivyo mbio inapoenda kuelekea kuisha, huyu mkimbiaji alikuwa tayari amekimbia na amepita sehemu ambayo ni ya kumalizia,
But he had gotten confused and gone on the wrong way.
lakini alikuwa amechanganyikiwa na ametumia barabara isiyo sawa.
And so even though he crossed first, he's disqualified.
Na kwa hivyo hata ingawa yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufika mwisho wa mbio, yeye alitolewa kwenye mbio hizo kwa sababu alikuwa ametumia barabara isiyo sawa.
So the Apostle Paul tells us in Philippians 3:14,
Kwa hivyo Mtume Paulo anatuambia katika Wafilipi 3:14,
"I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus."
nachuchumia ili nipate ile mede ya thawabu niliyowekewa kwa sababu ya Kristo Yesu.
And he had his eye on the mark.
Na alikuwa macho yake yameelekea ile mede ya thawabu.
And if you get off the path or take a wrong path,
Na hivyo ukijipata kwenye njia mbaya ama ujikute umepotea barabara,
you will get your eyes off the only mark that matters.
basi unakuwa umetoa macho yako kwenye alama tu yenye inafaa kuwe unaangalia kila wakati.
No matter what energy you exert, you will utterly fail.
Haijalishi utatumia nguvu kiasi gani, kusema ukweli utashindwa.
So if you are trying to get to Lake Nakuru and start heading this direction,
Kwa hivyo kama unataka kwenda kwenye mbuga ya wanyama ya Nakuru na ujikute unaelekea pande hii nyingine,
it'll take the same energy and work,
chukua nguvu zile zile na kazi mingi,
but you won't end up at Lake Nakuru.
lakini hutamalizia kwenye mbuga ya wanyama ya Nakuru.
Solomon advised in Proverbs 2:20,
Sulemani akasema katika Mithali 2:20,
he says that thou mayest walk in the way of good men and keep the paths of the righteous.
anasema kwamba wewe imekupasa kutembea kwa njia ya watu wazuri na kuweka vizuri barabara za wenye haki.
Now, why should we not seek new paths?
Je, ni mbona usitafute barabara mpya?
My father was an auto mechanic and I was an apprentice.
Yeye Katika miaka nyingi ya kufanya hii kazi, mambo yalikuwa yanabadilika tu, na lazima ungejifunza njia mpya za kufanya kazi hii.
And many of those things were wonderful inventions.
Na mambo haya mengi yalikuwa ni uvumbuzi ambao ulikuwa ni mzuri sana.
So if Stephen Zimmerman was born when I was born,
Kwa hivyo kama ndugu Zimmerman angezaliwa siku ile rais alizaliwa,
he'd have had a reel-to-reel tape recorder.
angekuwa na tape recorder ambayo ni ya kweli na ya halisi.
And when you got on the telephone, it was only the wire hooked to the wall.
Na ulipofika kwenye simu ilikuwa tu ni ile mkondo ya simu yenyewe imewekwa kwenye ukuta.
And we were on what was called a party line.
Na walikuwa na ile ambayo ilikuwa inaitwa ama ni laini ya sherehe.
And if Mrs. Smith down the street had a lot of gossip to tell,
Na kama mke wa Smith pale chini alikuwa na mshenee kwa wingi sana,
it might be an hour or two till it was freed up for you to call.
ilikuwa ni ngumu sana. Kama bado naendelea na mshenee, ingechukua lisali moja masaa mawili ndio wewe pia upate kupiga hiyo simu.
So now in 2026,
Kwa hivyo sasa katika mwaka huu wa 2026
we created the banners and the books and the copper bags through the art for them in the United States.
tulitengeneza bendera, vitabu na vikapu vya kongamano ambavyo vitatumika mwaka huu 2026.
And Pastor George in town here,
Na mchungaji George hapa kwenye huu mji
he told me exactly what we needed.
aliniambia tu nini alihitaji.
So I just put these files on the WhatsApp,
Sasa yeye akatumanisha tu mambo haya kwenye mtandao wa WhatsApp.
and I show up here in Kenya, and he has everything printed.
Na alipofika hapa Kenya akapata mambo haya yote yamechapishwa.
I didn't have to go see him or visit his print shop to pick them up.
Haikuhitajika rais kwenda kule ama kutembea kwenye duka lake la uchapishaji, hapana.
But when it comes to our faith, all new paths lead to destruction.
Bali ikifikia ni imani yetu, barabara zote mpya zinaelekeza kwenye uangamivu.
There may be new ways of doing things, but we must remain on the old path.
Inawezekana kuna njia mpya za kufanya vitu, lakini maandiko yanasema kwamba tukatalie njia za zamani.
And throughout history, there have always been those who say modern society needs something new.
Na katika mkondo wa historia watu wengi wamesema kwamba jamii hii ya sasa inahitaji uvumbuzi ambao ni mpya.
And so you may look at Bishop Baliva back here and say, well, he's been around a good while.
Unaweza kumtazama Askofu Buliba hapa useme, huyu anakaa amekaa area hii, amekuwa kwa muda.
So Bishop Baliva was a 5-year-old boy when I was born.
Kwa hivyo huyu alikuwa ni mtoto wa miaka, askofu alikuwa ni mtoto wa miaka 5 wakati rais alikuwa naye anazaliwa.
But what Bishop Baliva preached when he was just a very young man,
Lakini kile ambacho Askofu Buliba alihubiri wakati alipokuwa tu kijana mkakamavu,
and what he preaches now,
na kile ambacho anahubiri hata sasa
it does not change.
haibadiliki.
And so we see that there's a constant drive to change.
Kwa hivyo tunaona kwamba kuna msukumo kila wakati wa kubadilika.
Some of the seminaries where pastors go to learn from the Bible,
Baadhi ya vyuo vya Biblia mahali ambapo wachungaji huenda kujifundisha masomo ya Biblia,
they want to come up with all new kinds of things that contradict the Word of God.
vyuo hivi vingi vyao vinataka kuanzisha mambo mapya ambayo yanakinzana na neno la Mungu.
One famous theologian
Mtu kimoja kama mwanatheolojia
who was a professor at a famous seminary,
ambaye alikuwa profesa kwenye chuo kimoja mahiri sana,
he said, I am not afraid to say that a new idea never originated in this seminary.
sema kwamba mimi sihofii kusema kwamba hakuna jambo jipya ambalo lilianzia kwenye chuo hiki cha masomo ya Biblia,
That's because the Word of God never changes.
Na hiyo ni sababu neno la Mungu halibadiliki.
God tells us that I am the Lord, I change not.
Mungu anatuambia kwamba mimi ndimi Bwana, sibadiliki milele.
And the old paths of which Jeremiah speaks,
Na barabara za zamani zile ambazo Yeremia anazizungumzia
they're never outdated
haziwezi zikapitwa na wakati
or inefficient.
ama zikose kutosheleza majukumu yake.
And they are the paths of the everlasting Father, the Prince of Peace.
Hizi ndio njia za Baba wa milele, mfalme wa amani.
And we embark on this path when we truly become new creatures in Christ,
Kwa hivyo tunarudia njia hizi wakati tunakuwa kweli tumekuwa viumbe vipya katika Kristo Yesu,
whose mercies are new every morning.
ambaye rehema zake ni mpya kila asubuhi.
Revelation 21, verse 5 says, "Behold, I, Jesus Christ, make all things new."
Na katika Ufunuo wa Yohana anasema kwamba mimi Yesu ninafanya kila kitu kipya.
And we have said that God never changes, and He is not just a dead Savior that lived and died 2,000 years ago.
Na tumesema kwamba Mungu habadiliki, ama ni Mungu ambaye alikufa miaka 2000 iliyopita.
It says that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Sema kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
And these old paths are the paths of the ever-living God.
Barabara hizi ni barabara za Mungu aishie milele,
They are not dead.
sio ati amekufa.
We do not worship a Savior who died 2,000 years ago, and that was the end.
Hatumwabudu Mwokozi ambaye alikufa miaka 2000 iliyopita alafu ikawa ndio mwisho wake.
The Bible says that He ever liveth to make intercession for us.
Biblia inasema kwamba yeye huishi kutuombea kila siku leo.
He is at present the bread of life.
Yeye kwa sasa hivi, hata kwa sasa hivi ndio mkate wa uzima.
He is at present the light of the world.
Yeye kwa saa hizi ndio nuru ya ulimwengu.
He is at present the good shepherd.
Yeye kwa saa hizi ndiye mchungaji mwema.
And we are led in the old paths by the living Christ.
Na tunaongozwa kwa barabara ama njia za zamani kwa Kristo Yesu na Kristo Yesu.
The Bible says that thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Biblia inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni nuru kwa njia yangu.
And it's not just that God doesn't change because he's stubborn and wants to keep on doing the same thing.
Na sio tu kwa sababu ati Mungu habadiliki, kwa sababu ana shingo ngumu na anataka kusisitiza kufanya kitu kile ambacho anafanya.
It's because he's absolutely perfect
Ni kwa sababu yeye ni mkamilifu kabisa,
and holy and just.
mtakatifu na ni wa haki.
There is nothing that he could change to become more perfect or more holy.
Hakuna kitu angefanya awe mkamilifu zaidi au mtakatifu zaidi.
Psalm 18, verses 30 to 32,
Zaburi 18:31, 30 mpaka 32
says, "As for God, his way is perfect.
inasema, kwa Bwana njia zake ni kamilifu,
The way of the Lord is tried.
njia ya Bwana ni nyofu.
He is a buckler to all them that trust in him.
Yeye ni mpiganaji kwa wale wote ambao wanamtumaini.
For who is God save the Lord?
Maana ni nani ndiye Mungu isipokuwa Bwana?
And who is a rock save our God?
Na ni nani aliye mwamba, anasema Bwana?
It is God that girdeth thee with strength
Ni Bwana anifungaye kwa nguvu,
and maketh thy way perfect."
na afanya njia yangu iwe kamilifu.
This old path, if God was imperfect,
Kama kwa hizi njia, kama Mungu angekuwa sio mkamilifu,
we might head down the path and find snakes in the middle of the road and poison ivy growing across the road.
basi tunaweza kupotea barabara tukapata barabara ambayo imejaa nyoka na nyingine ambao barabara zingine ambazo chafu zimejaa sumu kwenye njia.
And we could go somewhere that God didn't even exist.
Na Naweza kufika mahali ambapo Mungu hata hayuko.
And I like the words of one of the hymns. It may be in your hymnal.
Na napenda baadhi ya maneno ya nyimbo fulani ambazo labda hizo nyimbo ziko kwenye vitabu vyenu vya Injili.
And the hymn is, I Sing the Mighty Power of God.
Na wimbo huu unaitwa Ninaimba Juu ya Utukufu wa Mungu.
And it says, and everywhere that man can be,
Nasema kwamba mahali popote mwanadamu anaweza kuwa,
thou, God, art present there.
Mungu wewe uko mahali pale.
There's no place at all that any of us can run and hide from God.
Kwa hivyo hakuna mahali popote ambapo mmoja wetu anaweza toroka akimbie uso wa Mungu.
And if God was not eternal,
Kama Mungu hakuwa wa milele,
the paths may change over time.
barabara zinaweza kubadilika kwa mkondo wa muda.
I see many things. I go back to my hometown,
Akirudi kule kwao anaona mambo mengi sana.
and there's buildings that are no longer there.
Na kuna mijengo ambayo ilikuwepo kwa sasa haiko.
There's new buildings.
Na kuna majengo mapya.
Some of the things that were very prominent and popular when I was a child,
Na baadhi ya mambo ambayo ama mijengo ambayo ilijulikana na ilikuwa na sifa kuu wakati alikuwa kijana,
people have no interest in now.
watu sasa hata hawana shughuli nazo.
But God is unchangeable and everlasting.
Lakini Mungu habadiliki na ni wa milele.
And so if we stay on the old paths,
Kwa hivyo tukikaa kwenye njia za zamani, njia iliyo sawa,
the right paths, God will give us His correction and His strength, protection, and blessing.
Mungu atatupatia nguvu zake, ulinzi wake na pia mwelekezo wake.
And so I think of, I love the hymns in the church, and so I often quote them.
Napenda sana nyimbo ambazo tunaimba, kwa hivyo mara nyingi huwa anazinukuu.
The great Methodist hymn writer,
Ule mwandishi mkubwa sana wa nyimbo alikuwa wa Methodist,
Augustus Toplady,
alikuwa anaitwa Augustus Toplady.
in the hymn Rock of Ages,
Kwa wimbo wake Mwamba Wenye Imara,
he says, change and decay in all around I see.
nasema katika mambo yote ninaona mabadiliko na uharibifu.
O thou that changest not, abide with me.
Mungu usiyebadilika, basi kaa na mimi.
So I think the hymn is Abide with Me, not Rock of Ages.
Kwa hivyo wimbo huu unaitwa Kaa Nami, sio Mwamba Wenye Imara.
And so we need to return unto the Lord.
Kwa hivyo tunahitaji kumrejelea Mungu.
And so time and again we see where God calls his people to repentance.
Kwa hivyo muda baada ya muda tunaona Mungu akiita watu wake warejelee toba.
And may each of us not be like the children of Judah.
Basi wacha kila mmoja wetu tusiwe kama wana wa Yuda.
When God tells us to do something,
Wakati Mungu anatuambia tufanye kitu,
don't you say, I will not walk therein.
usiseme mimi sitatembea kwenye njia hiyo.
Because God often brings a punishment on those who deny him.
Kwa sababu Mungu mara nyingi analeta adhabu kwa wale ambao hawamtii.
And the prophet Hosea wrote to the children of Israel,
Na Nabii Hosea aliandikia wana wa Israeli,
O Israel, return unto the Lord thy God,
enyi Israeli, mrudieni Bwana wenu, Bwana Mungu wenu,
for thou hast fallen by iniquity.
maana nyinyi mmeanguka katika uovu.
Take with you words
Chukueni pamoja na nyinyi maneno
and turn to the Lord,
na mgeukie Bwana,
and say unto him,
mwambie,
take away all iniquity and receive us graciously.
tuondolee uovu wote na utupokee kwa neema kuu.
The word to repent means to turn from that which is bad unto the Lord.
Neno kutubu linamaanisha kugeukia kutoka kwa mambo maovu na kugeukia Bwana.
Malachi, the last book of the Bible,
Kwenye Malaki, kitabu cha mwisho cha Biblia,
says, even from the days of your fathers, ye are gone away from mine
Nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi.
And as we conclude, I just have a few verses, Isaiah 55:7.
Nataka tunapoelekea kutamatisha, niko na mistari michache tu, Isaya 55:7.
Let the wicked forsake his way,
Mwovu na awache njia yake,
and the unrighteous man his thoughts.
na asiye wa haki awache mawazo yake,
And let him return unto the Lord,
na amrudie Mungu,
and he will have mercy upon him,
naye atakuwa wa rehema kwake
and to our God,
na kwa Mungu wetu,
for he will abundantly pardon.
maana yeye atasamehe kikamilifu.
And so may each of us return to the old paths.
Na kwa hivyo kila mmoja wetu na arudi kwenye njia za zamani.
So I found a hymn that is based upon our key verse today about the old paths.
Kwa hivyo nilipata wimbo ambao unazungumzia mambo yale ambayo tunazungumzia leo.
And it says, ask for the old paths by the prophets trod.
Sema, ulizeni njia za zamani zile ambazo manabii walitembelea.
Ask for the old paths leading up to God.
Ulizieni njia za zamani ambazo zinamwelekea Mungu.
If you are traveling in a pathway new,
Kama unasafiri kwenye njia mpya,
it is not the Bible that is guiding you.
sio Biblia inayokuongoza.
And I'd like to leave you with Proverbs 4:25 to 27.
Nataka kuwawacha na Mithali 4:25 hadi 27.
But I would like to urge, is there anyone here today that does not know the Lord Jesus Christ as their Savior?
Lakini ningependa pia kusihi kama kuna mtu yeyote hapa ambaye bado hamjui Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
I urge you to come unto him
ningependa kukusihi uje kwake
for salvation,
kwa sababu ya wokovu.
and he promises that he will abundantly pardon.
Na anaahidi kwamba yeye atasamehe kweli kweli.
And any of you here today who have backslidden in your Christian life
Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye alirudi nyuma katika mtembeo wake wa Kikristo,
and say, well, I don't really need to go to church every week, or I can do some of these things that or I can commit little sins.
na unasema kwamba si lazima niende kanisani kila Jumapili, na pia naweza fanya hizi vitu ndogo ndogo ambayo ni dhambi ndogo, unaona ni dhambi ndogo,
But I urge you to return unto the Lord.
lakini nakusihi sana umrudie Mungu.
And now back to Proverbs 4,
Na turudi kwenye Mithali 4
verses 25 to 27.
aya yake 25 hadi 27.
And it says, let thine eyes look right on,
Nasema, wacha macho yako yaelekee mbele,
and let thine eyelids look straight
na wacha mboni za jicho lako ziangalie, zitazame mbele,
onto the path of thy feet,
kuanzia barabara ya miguu yako,
and let all thy ways be established.
na wacha njia zako zote zithibitishwe,
And turn not to the right hand nor to the left hand,
na usigeukie kulia wala kushoto,
and remove thy feet from evil.
na uondoe mguu wako kwenye uovu.
And may God give us great victory as we serve him each day.
Na Bwana atupee ushindi mkubwa tunapomtumikia kila siku.
Let's close in prayer.
Wacha tufunge kwa maombi.
Our Heavenly Father, as we gather here in Nakuru, and people will be coming from all around the world that love Christ,
Baba yetu wa mbinguni, tunapokuwa tumekusanyika hapa Nakuru, na watu watakuwa wanatoka sehemu zote za ulimwengu, wale wanaopenda Kristo.
and as we see great sacrificial teamwork and labor,
Na tunapoona kujitolea kukuu katika kazi ya vikundi na kazi zote zinazohusika na kongamano hili,
as people from many places offer to sacrificially to serve thee in this endeavor.
na watu wa nyanja mbalimbali wanapojitolea kwa sababu ya kutumika kwenye sehemu hii.
And I pray that the wonderful messages this coming week
Naamini, naomba kwamba jumbe za maana ama jumbe za ajabu zinazokuja wiki hii
and all of the God-honoring music
na muziki ambao utakuwa ni wa kumpendeza Mungu
will serve to bring us
Amen.